Kigawanyo cha pili, wa min al-ilmi shar'i ma huwa wajibun kifaiyun, na miongoni mwa ilmu ya kisheria kuna ilmu ambayo kwamba ni wajibun kifaiyun. Wajibun kifaiyun, wajibu wa kutoshelezana. Yajibu ala al-ummati fi majmu'iha, elimu kama hii ni elimu ambayo kwamba yawajibika kwa umma, kwa mkusanyiko wao. Ni ilmu ambayo kwamba afaa ipatikane, wapatikane baadhi ya watu waisome na waitafute, tofauti na ile ilmu ya kwanza. Kile kigawanyo cha kwanza ilikuwa ni kigawanyo cha lazima, kila mmoja kwa dhati yake, kila mmoja kwa nafsi yake, wala haiingii ndani yake niaba. Kigawanyo cha pili ni ilmu ambayo kwamba ni fardh kifaiyun, wajibu wake ni wajibu wa kutoshelezana. Kinachotakaniwa ni kipatikane kikundi cha Waislamu kujifunza ilmu kama hiyo, na wanapopatikana baadhi ya Waislamu wakajifunza ilmu kama hiyo, watawatosheleza ndugu zao katika Waislamu. Fa idha qama bihi al-ba'd saqata 'anil umma. Kwa hivyo ilmu kama hii wanapopatikana baadhi ya Waislamu wakaitafuta, basi dhima itaondoka kwa Waislamu waliobakia. Kwa hivyo ilmu kama hii lazima upatikane watu ambao kwamba watajifunza. Watadkhulu fiha al-ulumu ad-daruriyya lil-ummati amma, watadkhulu fiha al-ulumu ad-daruriyatu lil-ummati amma. Na mfano wa ilmu hii na kigawanyo hichi ambacho kwamba tukielezea, yaingia ndani yake vile visomo vya dharura katika dini, uingia ndani yake mfano ilmu yenye kufungamana na almayit, kuanzia kumuandaa maiti, kumuosha, kumkafini, kumswalia na kumzika. Shughuli hizi kadhalika pia vile vile ilmu hii yaingia katika ilmu ambayo kwamba ni fardhun kifaiyun. Ina maana lazima wapatikane baadhi ya Waislamu ambao kwamba wajua ahkam zenye kufungamana na maiti, kuanzia kumwandaa yule maiti katika kumuosha na kumkafini, kadhalika pia vile vile kumswalia na kumzika. Ndio maana anapokufa Muislamu sio lazima Waislamu wa ulimwengu mzima kuja kumwandaa yule maiti na kumuosha, la, si lazima. Wanaopatikana baadhi ya Waislamu na kikundi katika Uislamu wakamuosha yule maiti na kumkafini na kumswalia na kumzika, watawatosheleza ndugu zao katika Uislamu. Asa jambo hili linaingia katika kigawanyo hiki ambacho kwamba tukielezea katika fardhun kifaiyun. Asa hii ilmu yenye kufungamana na ahkam za mait yaingia katika ilmu ambayo kwamba ni fardhun kifaiyun hukumu yake. Na pia vile vile ilmu yenye kufungamana na mawarith, ilmu yenye kufungamana an-nikah, aqd an-nikah, kuoa, na visomo vingine mbalimbali ambavyo kwamba ulama wavitaja katika kigawanyo hiki. Kadhalika pia vile vile ilmu yenye kufungamana na jihad yaingia katika fardhun kifaiyun. Wanapatikana baadhi ya Waislamu wakazijua ulum kama hizi, watawatosheleza ndugu zao katika Uislamu. Hiki ni kigawanyo cha pili. Kigawanyo cha tatu katika ilmu, wa min al-ilmi shar'i ma huwa mustahabun mandubun ilayhi. Kigawanyo cha tatu na hukumu ya tatu ni ilmu ambayo kwamba ni mustahab, ni ilmu ambayo kwamba yapendekezwa Muislamu kuitafuta. Ina maana si wajibun ainiyun wala si wajibun kifaiyun, ni zaidi ya wajibun ainiyun na wajibun kifaiyun, yani mustahab, elimu iliyopendekezwa. Ni ilmu ambayo kwamba unapoitafuta wapata thawabu, lakini ukiiacha haupati dhambi, maana si wajibu. Yuthabu fa'iluhu wa la yuaqabu tarikuhu wa huwa aktharu ulumi alkitabi was sunnah wa huwa ma yusamma fadlu alilmi alladhi huwa khairu min alibada. Kwa hivyo kigawanyo cha tatu cha ilmu ni ilmu ambayo kwamba ni mustahabu mandub, ilmu ambayo kwamba unapoitafuta upata thawabu, Lakini pia vile vile ukiiacha upati dhambi, maana ni mustahab. Nasema Sheikh hafidhahullah, na nyingi katika ulum za kisheria huingia katika kigawanyo hiki cha tatu, ilmu ambayo kwamba ni mustahab, na hii ni ile ilmu ya ziada, ni ile ilmu ambayo kwamba imezidi kile kiwango cha uwajibu, kama vile maarifatu madha almustahabbat wa sunan, Muislamu kuyajua yale mambo ambayo kwamba yamependekezwa kwake yeye na yale mambo ambayo kwamba akiyafanya anapata thawabu, akiyaacha apati dhambi, kama vile qablia na baadia katika baadhi ya nyakati za swala. Tapata qablia mabaadia ya dhuhuri ni ibada ambayo kwamba ni mustahabba, ni amali ambayo kwamba ni mustahab. Muislamu anapoifanya apata thawabu, lakini akiacha apati dhambi. Asa yaingia katika kigawanyo cha tatu cha ilmu, ilmu ambayo kwamba ni mustahab, na vingi katika visomo vya kisheria utapata vaingia katika kigawanyo hiki cha tatu. Tunapotambua jambo kama hili, fa idha alimna anna min alilmi ma huwa fardu ainin qawiyat alhimmatu litalabi alilmi shar'i liraf'i alithmi anna. Asema Sheikh hafidhullah, Muislamu anapotambua hukumu ya utafutaji wa ilmu, akajua katika ilmu kuna ilmu ambayo kwamba ni wajibu na ainiyun, kuna ilmu ambayo kwamba ni wajibun kifaiyun, kuna ilmu ambayo kwamba ni mustahab. Basi Muislamu kama yule himma yake itanyanyuka na atakuwa na bidii. Ile ilmu ambayo kwamba ni lazima ataitafuta kwa ajili gani? Kwa ajili ya kujiweka mbali na dhambi. Kwa hivyo tunapojua kuwa katika ilmu kuna ilmu ya lazima, tutafanya bidii ilmu kama ile kuitafuta kwa ajili gani? Kujiweka mbali na madhambi. Maana ilmu kama ile tunapoiacha tupata dhambi, tunapoitafuta tupata thawabu. Kwa hivyo tutafanya bidii kuitafuta ilmu kama ile ili tupate thawabu na pia vile vile kujiepusha na madhambi. Kadhalika pia vile vile tunapotambua kuwa miongoni mwa ilmu kuna ulumu ambazo kwamba ni mustahabba, tutafanya bidii kuzitafuta ulum kama zile kwa ajili gani? Kuzidisha katika wema na katika uchamungu, na Muislamu kuzidisha katika mizani ya hasanati yake yaum alqiyama. Hakadha. Idhan fa ma'rifatu alhukmi shar'i li talabi alilmi tushajji'u lahu. Kwa hivyo Muislamu kutambua hukumu ya utafutaji wa ilmu wa kisheria, jambo kama hili litamfanya yeye kuwa na hamasa na kuwa na bidii katika jambo la ilmu na katika utafutaji wa ilmu. Hii sababu ya kwanza. Sababu ya pili, wa mimma yazidu fi uluwi alhimmati li talabi alilmi, na katika yale ambayo kwamba huzidisha na kuchangia himma ya hali ya juu, bidii ya hali ya juu katika kutafuta ilmu ya kisheria, maarifatu fadli alilmi wal ulamai wa ajri talabi alilmi shar'i. Maarifatu fadli alilmi ni Muislamu kutambua utukufu wa ilmu, mwanafunzi kutambua utukufu wa ilmu katika mambo ambayo kwamba itakusaidia na kukufanya kuwa na bidii na kuwa na pupa. Kadhalika pia vile vile himma yako kunyanyuka ni wewe kutambua hukumu ama kutambua fadhli ya ilmu, utukufu wa ilmu, wal ulamai, na wanachuoni pia vile vile, wa ajri talabil ilmi shar'i, kutambua malipo ya kutafuta ilmu ya kisheria. Ili jambo unapolijua inakuwa ni sababu ya himma yako kunyanyuka. Fi sahihain qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katika sahihain, sahih al-Bukhari wa Muslim rahimahumullah ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, kwa yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala humtakia khairi, basi humfahamisha katika dini. Kwa hivyo katika faida na katika fadhila za ilmu, ilmu ni alama ya khairi. Yeyote ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala humkusudia khairi na kule kumpendelea khairi na kumtakia khairi, basi Allah subhanahu wa ta'ala humfahamisha dini. Kwa hivyo fahamu wa dini, Muislamu kuifahamu dini, kukifahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni alama ya khairi.
Kinyume chake, kinyume cha hadithi, ina maana mja kutoifahamu dini na mja kutokuwa na bidii katika jambo la dini, kutokuwa na pupa katika jambo la dini, hii ni alama ya shari kwake yeye. Kama ilivyo alama ya kheri ni Muislamu kuwa na pupa na dini, kuwa na pupa na ilmu, basi kinyume chake alama ya shari ni Muislamu kutokuwa na pupa na jambo la ilmu, ni Muislamu kutoitafuta ilmu. Hii ni alama ya shari kwake yeye. Ndio maana al-Imam Rabi'atu ar-Ra'i, Sheikh al-Imam Malik rahimahullah, asema al-ilmu wasilatun ila kulli fadila, al-ilmu wasilatun ila kulli fadila, ilmu ni barabara na ni njia ya kila jambo la khairi na kila jambo zuri. Ina maana mambo mazuri yanapatikana kupitia ilmu na mambo matukufu yanapatikana kupitia ilmu. Al-ilmu wasilatun ila kulli fadila. Na kinyume chake, kama anna al-jahla wasilatun ila kulli radhila, kama ilivyo ujinga ni barabara na ni njia ya kila jambo duni na kila jambo ovu. Wa fi sunan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna au wa fi sunan, katika sunan Ibn Majah rahimahullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam yosema man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, yeyote ambaye kwamba atashika njia na kushika barabara kwa ajili ya kutafuta ilmu, basi Allah subhanahu wa ta'ala humfanyia sahali njia yake kuelekea peponi. Kwa hivyo katika faida za ilmu na katika fadhila za ilmu ni Allah subhanahu wa ta'ala anakufanyia sahali njia yako ya kuelekea peponi. Kadhalika pia vile vile hii yaonesha fadhila ya ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala anakufanyia sahali katika njia yako ya kuelekea peponi. Wa inda Tabarani qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ghada ila almasjidi la yuridu illa an yata'allama khairan au yu'allimahu kana lahu ka ajri hajjin tamman hajjatuhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea fadhila ya ilmu asema yule ambaye kwamba atarauka kwenda msikitini, ima ataenda usubuhi ama ataenda jioni, ameenda msikitini kwa malengo gani? La yuridu illa yata'allama khairan, hakusudii isipokuwa kujifunza khairi. Ameenda pale ni mwanafunzi enda kujifundisha khairi. Au yuallimahu, ama ameenda pale ni mwalimu ameenda kujifunza khairi, basi malipo yake atakuwa na malipo ya mfano wa haji, yule mwenye kufanya haji, tena haji iliyotimia. Kwa hivyo katika fadhila za ilmu, mwanafunzi huende kawa kila siku apata malipo ya nani? Ya haji, aliyefanya haji tena haji iliyotimia. Kadhalika vile vile hii ni faida ya ilmu na vikao vya ilmu. Wa min fadli al-ilmi shar'i anna Allah amara nabiyahu sallallahu alayhi wasallam an yad'uhu wa yas'alahu an yazidahu minhu. Katika fadhila za ilmu ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam amuombe ziada na amtake ziada katika jambo la ilmu. Faqala ta'ala, Allah akasema, wa qur rabbi zidni ilma, amwambia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme, ewe Mola wangu mlezi nizidishie ilmu. Na hii aya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akifanyia kazi baada ya kila swala ya alfajiri. Ilikuwa Mtume akisema Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala, akifanyia kazi aya hii. Kwa hivyo Mtume alikuwa akiomba ziada ya ilmu mpaka kufa kwake. Falam ya'murhu bidu'ai walizdiyadi min ayi shay'in akhar. Ukiangalia katika aya Allah subhanahu wa ta'ala hakumwamrisha Mtume aombe ziada ya jambo lingine lolote isipokuwa jambo gani? Jambo la ilmu. Kwa hivyo aya hii yaonesha fadhila ya ilmu na utukufu wake. Hii katika Qur'ani na Sunna. Tukija katika aqwal za ulama katika fadhila ya ilmu, qala Sufyan ath-Thawri rahimahullah, Sufyan ath-Thawri asema ma a'rifu shay'an afdala min talabi al-hadith. Sufyan ath-Thawri asema kuwa sijui jambo ambalo kwamba ni bora zaidi ya kutafuta hadithi.
zaidi ya kutafuta ilmu. Sufyan Thauri asema sijui jambo ambalo kwamba ni bora, jambo lenye khairi na mja Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya jambo la ilmu, kutafuta hadithi. Waqala, pia yasema rahimahullah, la a'lamu ba'da an-nubuwati afdala min bathi al-ilmi, sijui manzila baada ya utume na daraja baada ya utume bora zaidi ya daraja ya kueneza ilmu, darajatu alulama wa talabati alilm. Kwa hivyo daraja ya wanafunzi na ulama ni daraja ya pili baada ya daraja ya utume. Sufyan Thauri asema la a'lamu ba'da an-nubuwati afdala min bathi al-ilmi, kueneza ilmu, kuitafuta ilmu na kuieneza. Asema Sheikh hafidhullah baada ya kutaja nusus kwenye Qur'ani na kwenye Sunna, kadhalika pia vile vile katika aqwali al-ulama, fa idha arafna fadla al-ilmi, tunapojua utukufu wa ilmu, wa ahlahu, na watu wake, alatil himmatu litalabihi, basi himma yetu katika kule kuitafuta ilmu itanyanyuka. Watadhiya fi sabili, na pia vile vile itajitolea katika njia ya ilmu. Muislamu anapotambua utukufu wa ilmu na malipo yake na faida zake, utukufu wa wanafunzi na wanachuoni, inakuwa ni sababu ya kunyanyuka himma yake na kule kujitoa muhanga katika jambo la ilmu. Waman arada ma'rifata almazidi min fadli alilmi wa ahlihi falyuraji'u kitaba Miftah Dari Sa'adati Ibn al-Qayyim rahimahullah, faqad dhakara akthara min 100 dalilin wa mas'alatin fi dhalik. Na yule ambaye kwamba ataka ziada katika jambo hili, fadl alilm wal ulama wa talabati alilm, basi arejee katika kitabu cha Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah Miftah Dari Saada, atapata ziada ya haya ambayo kwamba tumeelezea. Na pale ndani utapata Ibn al-Qayyim rahimahullah ametaja takriban dalili 100 zenye kuelezea utukufu wa ilmu na wanachuoni na wanafunzi, na pia vile vile akataja masail mbalimbali katika jambo hili la ilmu. Hii ni sababu ya pili. Sababu nyingine katika zile sababu zenye kunyanyua himma ya Muislamu na mwanafunzi katika jambo la ilmu, asema Sheikh hafidhahullah, wa mimma yarfa'u walhimmata li talabi alilmi, na katika yale ambayo kwamba hunyanyua himma katika kutafuta ilmu, maarifatu anna fadla alilmi ahsanu min fadli alibada. Ni Muislamu na mwanafunzi kutambua kuwa utukufu wa ilmu ni bora, na kadhalika pia vile vile ilmu ni bora kuliko matendo ya ziada, yani matendo ya sunna. Katika mambo ambayo kwamba yatakusaidia wewe kufanya bidii katika jambo la ilmu, ni wewe utambue kuwa ilmu ni bora kuliko matendo ya ziada na matendo ya sunna. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam yosema, fadlul ilmi ahabbu ilayya min fadli al-ibada. Wa fi riwaya fadlu al-ilmi khairun min fadli al-ibada. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yuelezea asema kuwa fadhila ya ilmu ni bora hata kuliko fadhila ya nini, ya ibada. Ina maana ilmu, utafutaji wa ilmu ni bora kuliko matendo ya ziada. Utafutaji wa ilmu ni bora kuliko matendo ya sunna, na jambo hili lina thawabu nyingi kuliko matendo ya sunna. Qala al-Hasan al-Basri rahimahullah, Al-Hasan al-Basri rahimahullah akielezea fadhila ya ilmu juu ya ibada, kuwa ilmu ni bora kuliko matendo ya ziada na matendo ya sunna, asema la an ata'allama baban min al-ilmi fa u'allimahu musliman, asema hakika mimi kujifunza mlango katika milango ya ilmu, kujifunza mlango katika ilmu, baada ya kujifunza nikamfundisha ndugu yangu Muislamu, nikasoma na pia vile vile kusomesha, basi jambo hili ahabu ilayya, lapendeza zaidi kwangu mimi, min an takuna lidunya kulluha fi sabilillah, ili jambo lapendeza zaidi kwangu mimi hata kuliko mimi kuwa na dunia kama ile nikaitoa kwa ajili ya Allah. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullah hapa yafadhilisha ilmu juu ya nini? Juu ya sadaqa.
Aifadhilisha ilmu juu ya kule kutoa. Mtu akaona dunia kama ile akaitoa yote fi sabilillah. Asema jambo hili halishindi ubora wa ilmu na utukufu wa ilmu na fadhila ya ilmu. Waqala Zuhri rahimahullah, Imam Zuhri asema ma ubida Allahu bi shay'in afdhala min al-ilmi, hajawahi kuabudiwa Allah na ibada ambayo kwamba ni bora zaidi ya ibada ya ilmu. Kwa hivyo ilmu ni ibada na ni ibada bora ambayo kwamba mja hujikurubisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala an-Nawawi rahimahullah fi muqaddimati al-Majmu', Al-Imam An-Nawawi asema katika utangulizi wa al-Majmu' sharh ya al-Muhadhab li-Shirazi Ash-Shafi'i rahimahumullah ta'ala, asema al-Imam An-Nawawi akielezea utukufu wa ilmu na umuhimu wa ilmu, walhasil annahum muttafiquna ala anna al-ishtighala bil-ilmi afdalu min al-ishtighali bi nawafil as-sawmi was-salati wat-tasbihi wa nahwi dhalik. Na haya maneno ameyataja Imam An-Nawawi baada ya kutaja dalili mbalimbali zenye kuonesha utukufu wa ilmu na umuhimu wake katika Qur'an na katika Sunna na katika aqwali al-ulama. Asema alhasil, ufupisho, annahum muttafiqun, hakika wanachuoni wamekubaliana, muttafiqun al-ulama ala anna al-ishtighala, wamekubaliana juu ya kule kujishughulisha, wamekubaliana juu ya kuwa kujishughulisha bil ilmi, katika kuitafuta ilmu, afdalu ni bora, min alishtighali, hata kuliko kujishughulisha binawafili saumi, kujishughulisha na somu za sunna, waswala, na pia vile vile kujishughulisha na swala za sunna, watasbih, na kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala, wa nahwi dhalik, na mfano ibada kama hizi. Yani utafutaji wa ilmu ni bora kuliko kujishughulisha na matendo kama haya. Muislamu kujishughulisha na kutafuta ilmu ni bora kujishughulisha na matendo kama haya ya sunna. Na maneno haya haimaanishi kuwa Muislamu na mwanafunzi azembee katika mustahabbat, la, haimaanishi hivyo. Lakini inapotokea taarudh, je, jambo gani nitangulize? Nitangulize ilmu ama nitangulize matendo kama haya? Basi bila shaka panapokuwa na taarudh na lazima afanye moja aache moja, basi ni aula tangulize jambo la ilmu, ni aula tangulize jambo la ilmu, kuhifadhi na kusoma na mambo mengine mbalimbali yenye kufungamana na jambo la ilmu. Qala al-Imam an-Nawawi endelea kuelezea kwa nini ulama wamekubaliana kuwa kutafuta ilmu ni bora kuliko matendo ya ziada na matendo ya sunna. Asema lianna al-ilma, man hakika ilmu, tabqa faidatuhu, faida zake ni zenye kubakia, wa atharuhu, na athari ya ilmu hubakia baada sahibihi, baada ya mwenye ilmu kuondoka. Ina maana katika ubora wa ilmu na katika hali yenye kuonesha fadhila ya ilmu ni kuwa ilmu athari yake na faida zake hubakia hata baada ya mwenye ilmu kuondoka, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idha mata al-insan inqata anhu amaluhu illa min thalathin, kataja katika mambo matatu, au ilmin yuntafa'u bihi, ama elimu yenye manufaa. Ina maana elimu yenye manufaa ni ajiri ambayo kwamba huendelea hata baada ya mwenye ilmu kama ile kufariki na kutiwa katika kabri. Kwa hivyo hii ni ilmu. Ilmu faida zake huendelea na athari huendelea hata baada ya mwenye ilmu kama ile kufariki. Wanawafila, lakini ukija katika matendo ya sunna na mustahabbat na matendo ya ziada, qad tanqati'u ba'da mauti sahibiha, matendo kama haya hukatika baada mwenyewe kufa. Ina maana raka mbili za kablia ama baadia huwezi kuziswali baada ya kutiwa katika kabri, hauwezi kuziswali. Ina maana ujira wake hauwezi kupata. Lakini ilmu ambayo kwamba umeiacha duniani watu wakafaidika nayo, vitabu ambavyo kwamba umeviacha duniani watu wakafaidika navyo, basi ule ujira ufanyaje? Uendelea hata unapokuwa katika kabri. Ina maana kila mtu anaposoma anapofaidika na ile faida ya ilmu ambayo kwamba uliacha, uendelee kupata thawabu katika kabri lako. Kadhalika sema lianna al-ilma fardhu kifayatin wan nawafil mustahabbat, na pia vile vile utapata ilmu ni fardhu kifaya wan nawafil mustahabbat, na hizi nawafil ni mambo ambayo kwamba yapendekezwa. Na ukiangalia fardhu kifaya na mustahabbat utapata fardhu kifaya daraja yake ni juu kuliko mustahabbat. Asema Sheikh hafidhahullah, Fa idha arafa al-abdu, mja anapotambua anna fadla al-ilmi afdalu min fadli al-ibadati tahammasa li talabi al-ilmi shar'i. Kwa hivyo mja anapotambua kuwa ilmu ni bora hata kuliko matendo ya ziada na matendo ya sunna, atakuwa na hamasa katika jambo la ilmu, atafanya bidii katika jambo la ilmu. Kwa hivyo mja anapotambua kuwa ilmu ni bora hata kuliko matendo ya ziada, inakuwa ni sababu ya kufanya bidii katika jambo la ilmu na kule kujitolea muhanga, pia vile vile kuwa na pupa katika utafutaji wa ilmu. Sababu nyingine, na hii ndio itakuwa ni sababu ya mwisho katika muhadhara wetu huu, asema Sheikh hafidhahullah, wa mimma yarfa'u alhimmata li talabi alilmi, na katika yale ambayo kwamba hunyanyua himma ya mwanafunzi na himma ya Muislamu katika jambo la ilmu, na katika yale mambo ambayo kwamba yatakufanya wewe kuwa na bidii na kuwa na pupa unapoitafuta ilmu, asema Sheikh hafidhahullah, idraku anna al-ilma shar'iyya khairun min al-mali wad-dunya, ni wewe kutambua na kule kudiriki kuwa ilmu ya kisheria ni bora kuliko mali na dunia. Katika mambo ambayo kwamba yatakusaidia wewe kuwa na pupa katika jambo la ilmu na himma yako kunyanyuka na himma yako kufufuka, ni wewe kutambua kuwa ilmu ni bora kuliko dunia na mali. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume yasema ad-dunya mal'una, ad-dunya mal'una, dunia ni yenye laana, imelaniwa. Mal'unun ma fiha, na pia vile vile vimelaniwa vilivyomo ndani ya dunia. Illa, isipokuwa dhikra Allah, utaji wa Allah, adhkar, qira'atul Qur'an, wama walahu wa aliman wa mutaalliman. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema kuwa dunia ni yenye laana, imelaaniwa na ni duni thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, haina thamani yoyote, na pia vile vile vimelaaniwa vilivyomo ndani ya dunia. Kwa nini? Ad-dunya mal'una, ad-dunya mal'una inapomshughulisha mtu kutokamana na ibada. Dunia ni mal'una endapo itamshughulisha mtu kutokamana na ibada. Mtu ikawa hafanyi ibada wala atafuti ilmu kwa ajili gani? Kwa ajili ya dunia, enda mbio na dunia. Na pia vile vile vimelaniwa vile vilivyomo ndani ya dunia. Sababu gani? Hushughulisha mtu kutokamana na ibada, mapambo ya dunia. Mtume akasema illa, akafanya istithna. Kuna baadhi ya vitu amevitoa katika laana ya dunia, hivyo patikana ndani ya dunia lakini haviingii katika ile laana ya dunia na vilivyomo ndani yake. Akasema illa dhikra Allah, isipokuwa utajo wa Allah, wama walahu, na yale ambayo kwamba yaingia katika dhikri, na yale ambayo kwamba yamsaidia Muislamu katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Wama walahu, na yale ambayo kwamba hufata na huingia katika dhikri na pia vile vile humsaidia Muislamu katika ibada. Wa aliman wa mutaalliman, na pia vile vile mwanachuoni na mwanafunzi wameepushwa na kule kutolewa na kuondolewa katika laana ya dunia. Idhan fa dunya madhmuma, kwa hivyo dunia ni yenye kusemwa vibaya. Kadhalika madhmumun ma fiha, na pia vile vile husemwa vibaya vile ambavyo kwamba hupatikana ndani ya dunia. Kwa ajili gani? Humshughulisha Muislamu na humshughulisha mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na ibada. Illa ma dhukira fil hadithi, isipokuwa vile vilivyotajwa katika hadithi ambavyo kwamba Mtume amevivua, amevitoa katika laana ya dunia. Wa minha talabul ilmi wa ta'limuhu, kutafuta ilmu na kule kuifundisha ilmu, kutafuta ilmu na kule kuifundisha ilmu. Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo haya ameyatoa katika laana ya dunia. Kwa hivyo ndugu Muislam na ndugu mwanafunzi, ilmu ni bora kuliko dunia na mali. Dunia si chochote mbele ya Allah, isipokuwa dunia imelaaniwa, haina thamani yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ilmu ni jambo ambalo kwamba ni tukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Imam Ibn Qayyim rahimahullah katika Miftah Dari Saada amefanya mukarana baina al-ilmu wa dunia, amejaribu kusawazisha baina ilmu na dunia na kuonesha tofauti. Ukirejea katika Miftah Dari Saada amejaribu kuonesha tofauti baina ilmu na dunia. وقد قارن ابن القيم رحمه الله بين المال والعلم الشرعي في كتابه مفتاح دار السعادة. Akasema Ibn Qayyim rahimahullah, kijaribu kulinganisha baina ilmu na dunia, Falilmu shar'iyyu mirathul anbiya, elimu ya kisheria ni mirathi ya nani? Ya manabii na mitume. Dunia. Amma almalu, ama mali, fahuwa mirathul jabbarina wal mutrifina ghaliban au wal mutrafina ghaliban. Ukiangalia mali na dunia utapata dunia na mali ni urithi wa watu waovu, watu wenye kibri na watu wenye kupenda starehe. Mara nyingi inakuwa ni hivi. Utapata mara nyingi mwanadamu anapokuwa na mali anza kufanya kibri. Innal insana la yatgha an raahu istaghna. Wal ilm yahrisu sahibahu wa yahfadhuhu fi dunya wal akhirah. Na pia vile vile ilmu humlinda mwenye ilmu na kumhifadhi duniani na akhira. Amma almal, ama mali, fasahibuhu yahrisuhu, utapata yule mwenye mali ndo mwenye kuilinda mali, na maana mali haimlindi yeye, lakini mwenye ilmu utapata ilmu yamlinda, mwenye mali yuilinda mali. Wa yahfadhuhu fil khazain, na yuhifadhi mali kama ile katika khazain, katika khazina, ima yuiweka benki, hakadha. Tofauti nyingine baina al-ilmu wal mal. Wal ilmu shar'iyyu la yahabuhu Allahu illa lisalihin almuttaqin. Elimu ya kisheria Allah hawapatii isipokuwa wale ambao kwamba ni wema na ni wacha Mungu. Lakini mali Allah yuweza kumpa yote, yuweza kumpa mwema akampa muovu. Asa madamu ilmu haipati isipokuwa mwema, kwa hivyo mwenye ilmu na mwenye kuitafuta ilmu ni ishara ya nini? Ya khairi kwake yeye, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amempendelea khairi. Amma almal, ama mali, fayu'tihu as-saliha wat-talih, mali Allah yuweza kumpa mwema na muovu. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya tofauti ambazo kwamba Imam Ibn Qayyim rahimahullah amejaribu kuzionyesha baina ilmu na mali, na ukirejea katika Miftah Dari Saada utapata ametaja tofauti nyingi sana. Tukimalizia, asema Sheikh hafidhahullah, falnahris ala talabi alilmi fa inna man hasalahu fahuwa a'azzu wa ashrafu min al-aghniya. Kwa hivyo si wanafunzi tujitahidi na kule kuwa na pupa juu ya jambo la ilmu, kuitafuta ilmu na kuihifadhi na kuifanyia kazi, maana yoyote ambaye kwamba ataipata ilmu atakuwa ni mtukufu. Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia sharaf hata kuliko matajiri. Kataja beti za Al-Hakami rahimahullah, asema ya talib al-ilmi la tabghi bihi badalan, mwanafunzi usitafute mbadala, usitafute mbadala ukaacha ilmu ukatafuta mambo mengine ambayo kwamba si ilmu. Faqad dhafirta wa rabbi al-lawhi wal qalam.